بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 2 mwezi wa Jumada al-Ula mwaka wa 1442, katika silsila ya durus na Qasas al-Anbiya, leo biidhnillah ta'ala tukiwa bado tuko katika utangulizi, maudhui ambayo tutaitanguliza leo, limadha kana al-anbiya'u basharan, kwa nini Allah subhanahu wa ta'ala ametumiliza mitume katika wanadamu? Kwa nini hakutumiliza malaika? Hili ni swali ambalo kila umma ulikuwa ukifanya i'tirad dhidi ya mitume ambao Allah subhanahu wa ta'ala amewatumia. Kwa nini hakutumwa malaika, ametumwa mwanadamu kama sisi? Kwa kuwa malengo ya kutumilizwa mitume wa Allah alayhi salatu wassalam ni kuwa wao wawe ni wafikishaji ujumbe baina ya Allah subhanahu wa ta'ala na waja wake, wafikishe maamrisho watu wayatekeleze, na kadhalika wafikishe makatazo watu wajiepushe nayo, na kuwaongoza viumbe wa Allah katika kile anachokipenda Allah subhanahu wa ta'ala, kadhalika kuwaonya na kile ambacho akichukia Mola wao Allah subhanahu wa ta'ala. Kadhalika yakunu qudwa, na ili wawe ni mfano mzuri wa kuigwa lilbashar, kwa wanadamu wenzao katika tabia zao, katika yale wanaoyafanya. Kwa kuwa ilikuwa hakuna budi isipokuwa ni lazima atumilizwe yule atakayefikisha ujumbe huu, na wawe wataweza wanadamu kutangamana naye, kumuuliza, kumsikiliza anapozungumza, wawe wamuelewa. Lidhalika ba'atha Allahu tabaraka wa ta'ala ar-rusula min al-bashar, kwa sababu hiyo Allah subhanahu wa ta'ala akatumiliza mitume katika wanadamu, liyuballighu awamir Allah, ili wafikishe amri za Allah subhanahu wa ta'ala, wayad'u an-nasa ila sa'adati ad-dunya wal akhirah, wawalinganie watu katika saada na kufaulu hapa duniani na kesho akhira, waishi maisha mazuri. Sasa upande wa pili, lau kana ar-rusul min al-malaika, lau kwa mfano ingelikuwa mitume ni katika malaika wa Allah, lamastata'a al-basharu an ya'khudhu anhum au yajtami'u bihim, wanadamu wasingeweza kupokea kutoka kwake ilmu au kutangamana na wao malaika, na wangepata hoja ya kutowafuata mitume hawa kwa kusema Haula alladhina ba'athahum Allah ilaina wa amarna bittiba'ihim laysu min jinsina, hawa ambao Allah ametutumilizia sisi na kutuamrisha tuwafuate si katika jinsia yetu. Sisi ni wanadamu, wao ni malaika. Laysu basharan inma hum malaika wa tabi'atuna takhtalifu min tabi'atihim, umbile letu la tofautiana na umbile lao. Atuambia sisi tuswali, yeye waweza kuswali kwa sababu yeye ana nguvu, ana hivi ana vile. Atuamrisha sisi kufunga kwa sababu yeye waweza. Mwanzo hali wala hanwi. Hoja zingelikuwa nyingi kama hizo. Watasema kuwa hawa ni viumbe watukufu, hawafanyi madhambi. Na Allah subhanahu wa ta'ala kweli amewasifu malaika wake kusema la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun, hawamuasi Allah kwa ile amri aliyoamrisha, na wafanya kama anavyoamrisha Allah subhanahu wa ta'ala. Wa annahum daiman fi ibadatin la yanqati'una anha abadan, na malaika kweli daima wako kwenye ibada, hawapumziki kabisa. Hakuna kitu chaitwa kupumzika na ibada kwa malaika. Allah subhanahu wa ta'ala sema yusabbihuna al-laila wan-nahar la yafturun, wamsabbih Allah usiku na mchana hawachoki. Malaika hawajui kitu chaitwa kuchoka katika ibada, hawachoki wala katika juma hawakuumbwa kuchoka. Waweza kufanya kile ambacho Allah subhanahu wa ta'ala amewaamrisha bila ya kuchoka. Na hapa tena ile hoja yao ni kweli, almalaika la yakulun wala yashrabun walaysa fihim shahwa, hawali hawani hawana shahwa, liannahum ibadun mukramun. Allah amewaumba ni viumbe wake watukufu. Na kama tulivyotaja, wangetumilizwa malaika kuwa ndiyo mitume, wanadamu wasingeweza kutangamana na wao. Kivipi? Injaahum bisuratin malakiyya, kwa mfano malaika akaja katika sura yake vile alivyomuumba Allah kama malaika, fazi'u wa su'iqu, wallahi ile hofu utakayokuwa nayo hujawahi kutasawwar, bali mtu aweza kuzirai kwa kumwona tu malaika, kiumbe ambacho hajawahi maisha yake kukiona. Wala wallau al-adbara, wangeligeuka wakakimbia watu. Sikuwa yule ni mwanadamu, pengine waweza kumwelekea wakamtusi, wakamwita sahir, wakamwita majnun. Hem, malaika akaweka kiti vya kakaa, ukubwa wake uko baina ya mbingu na ardhi, amekaa hivi. Mtaswali ama hamswali? Kuna mtu ataswali hapo? Mtafunga ama hamfungi? Hana haja yeye kukwambia jamani, mwambiwe fanyeni na mtafanya. Na hakuna mtu hata kama ana swali atauliza. Ushawahi kutasawar kitu kama hiyo? Malaika alivyomuumba Allah subhanahu wa ta'ala, mtatangamana naye vipi nyinyi? Hamwezi. Bali kila mkimuona lile umbile Allah alilomuumba nalo mtakimbia, hamwezi kubaki pale, sababu hajazoea binadamu kuona kiumbe kikubwa namna ile. Pengine labda ufanye utafiti, usome nusus zilizothubutu kutoka kwa Mtume sallam akieleza malaika na ukubwa wa umbile ambalo Allah amewaumba, na ule ukubwa wao huwezi kutasawar kuwa waweza kusimama mbele ya kiumbe kama yule. Na tuna mfano mzuri ambao karibuni tumeusoma, Mtume sallallahu alaihi wasallam jana tulisoma katika yale masiku alipokuwa Ghar Hira, akasikia sauti ya mwita jina lake, ya Muhammad. Kaangalia kulia haoni mtu, kushoto haoni, mbele nyuma, Kaitwa tena, akiangalia muona nani? Jibril amekaa kwenye kiti baina ya mbingu na ardhi, ukubwa wake. Amuita Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kipi kilichompata Mtume sallallahu alaihi wasallam? Na yeye ni mtume wa Allah alayhi salatu wassalam. Akimbia nyumbani asema dathiruni dathiruni. Tungelikuwa na wagonjwa wangapi lau kama angelituma malaika? Ndio ujue rehma ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa waja wake, akawatumilia mitume kutokamana na wao, binadamu kama wao. وقد ذكر القرآن الكريم هذا المعنى في معرض الرد على المشركين. Maana kama haya Allah ameyataja katika kitabu chake katika kuwarudi washirikina. Hina talabu an yakuna an-nabi al-mursal min al-malaika, walipotaka awe nabii anayetumilizwa awe ni katika malaika. Allah subhanahu wa ta'ala sema waqalu laula unzila alayhi malak, na wao husema mbona hakuteremshiwa malaika? Laula bimaana halla litahdhid, mbona kama kweli hakuteremshwa malaika kuwa mtume? Allah subhanahu wa ta'ala sema walau anzalna malakan laqudiya al-amru thumma la yunzarun, na lau kama tungeliteremsha malaika basi bila shaka amri ingelikuwa ishahukumiwa na kupitishwa. Bimaana wasipoamini watafanya nini? Wataangamizwa hapo hapo, kisha hawatabakishwa na kupewa muhula. Walau ja'alnahu malakan laja'alnahu rajulan, na kama tungelimfanya malaika kuwa ndiye mtume bila shaka tungelimfanya kama binadamu. Bimaana angekuja katika sura ya binadamu. Sababu mshaelewa, akija katika sura yake kuna mtu atabaki pale? Hakubaki mtu. Mwaitwa bwana, antumilizwa mtume kwa nani? Malaika. Jamaa wakifika pale wana kitu kimesimama hivi, hakubaki mtu, watu watafumkana. Sasa sawa, aje katika sura nani? Sura yenu nyinyi binadamu, kama vile alivyokuwa Jibril akija kwa Mtume sallam wakati mwingine katika sura ya kibinadamu. Taib, atakuja katika sura ya binadamu azungumza na nyinyi. Allah subhanahu wa ta'ala sema laja'alnahu rajulan wala labasna alayhim ma yalbisun, na tungeliwatilia matatizo hapo, mngetatizika. Kwa nini? Mbona malaika tena na sura ya binadamu? Yale mlokuwa mkiyakimbia huku mtayapata tena, mtatatizika. Wa maana al-aya al-karima, maana yake hii aya tukufu, law ja'alna an-nabi malakan kama iqtarahu laja'alnahu fi surati rajulin min al-bashar, law kama tungelijalia nabii kuwa malaika kama vile walivyotaka wao, basi tungelimfanya katika sura ya mwanamume katika wanadamu. Liumakkina ijtima'uhum bihi wa akhdhihim anhu, ili iwezekane kule wao kutangamana na yeye na kuchukua ilmu kutoka kwake na ule uongofu aliokuja nao. Wa hinaidhin yaltabisu alayhim al-amr, na hapa ndiyo jambo litawachanganya, watakuwa na matatizo. Kivipi? Hal huwa malakun am bashar? Swali litakuja, huyu mbona amfanana na sisi? Ni malaika huyu ama ni mtu kama sisi? Fayashukuna fi amrihi, kwa hivyo watakuwa na shaka juu ya jambo lake. Wayauduna ila siratihim alula, kisha watarejea katika ile sira yao ya mwanzo. Fi talabihim an yakuna an-nabiyyu min al-malaika, katika kutaka tena awe nabii ni katika malaika. Si huyu hapa, huyu malaika kufanana na sisi hatumtaki, sababu huyu amekaa kama sisi. Na Allah subhanahu wa ta'ala hikma kama hii ya kutumiliza mitume katika wanadamu na sio malaika ameitaja katika kitabu chake. Qala Wama mana'a an-nasa an yu'minu idh ja'ahumul huda, na ni kipi kilichowazuia watu kuamini ulipowajilia uongofu? Illa an qalu ab'atha Allahu basharan rasula, isipokuwa walisema je, hivi Allah hutumiliza katika wanadamu pia mitume? Kuna mtume kweli katika wanadamu? Maana wamkataa huyu mtume wao alayhi salatu wassalam eti kwa sababu ni katika binadamu. Allah subhanahu wa ta'ala akamwambia mtume wake awajibu kwa kusema qul law kana fil ardi malaikatun yamshuna mutma'innin, lau kama katika hii ardhi wangelikuwa malaika watembea kwa utulivu wao, yani wao ndio wanaoishi hapa, lanazzalna alayhim minas samai malakan rasula, tungeliwateremshia kutoka mbinguni malaika kuwa mtume. Nyinyi wanadamu mwamtakia nini malaika kuwa mtume? Na hizi ndio i'tiradhat ambazo walizifanya washirikina alipotumilizwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kaifa yakunu min albashar wa huwa yad'i an-nubuwa, vipi huyu ni katika wanadamu na yeye adai kuwa ni mtume wa Allah? Qalu innahu basharun mithluhum yaakulu wa yashrabu wa yanam wa yamshi fil aswaq, tuona sisi ni binadamu kama sisi, yuwala yuwanu, atembea masokoni, tumuona tu mumu tu, vipi adai kuwa ni mtume wa Allah? Wattakhadhu dhalika dhari'atan litakdhibihi wa ta'ni fi risalati, wakachukua hii ndiyo njia katika kumkadhibisha mtume sallallahu alaihi wasallam na kuitia ta'an risala alikuja nayo. Wakataka awe pamoja na yeye malaika, aqal shay, kama yeye si malaika basi aje malaika aseme kuwa huyu ni mtume, kuweni na yeye, mfuateni, msikilizeni, aje pamoja na yeye malaika. Tena wakataka na mambo mengine, awe na ufalme, awe na jaha, awe na mali nyingi, awe na mabustani, awe na kadha katika dunia. Lakini maskini bwana alikuwa yatima tu juzi, tulimuona hapa akiwa mdogo yatima, leo aje kutuambia ni mtume wa Allah. Kwa hivyo wakakanusha risala ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Badala yake wakasema sahirun, majnun, kahin, kila aina ya majina mabaya wakampa. Allah subhanahu wa ta'ala aeleza hayo katika suratul Furqan, asema waqalu ma li hadha ar-rasul ya'kulu at-ta'ama wa yamshi fil aswaq laula unzila ilayhi malakun fayakuna ma'ahu nadhira. Sema mtume wa aina gani huyu? Mtume gani huyu? Ana nini? Yuala chakula, atembea masokoni, tukienda sokoni kununua vitu na sisi na yeye pia tumuona pale pale, anunulia watu wake wa nyumbani vitu vyao vya sokoni, atembea tu masokoni, yafanya biashara pia yeye kama sisi. Mbona hateremshi pamoja na yeye malaika akawa muonyaji pamoja na yeye? Au yulqa ilayhi kanzun, au akateremshiwa kanza akawa na dhahabu na fedha na nini, utajiri wa kidunia. Au takunu lahu jannatun yaakulu minha, au akawa na bustani akawa yuwala katika matunda yake. Tuone hivi. Waqala adh-dhalimuna in tattabi'una illa rajulan mashhura, madhalim washirikina hamfuati isipokuwa ni mtu ambaye ni amerogwa, hajielewi. Allah asema unzur kaifa darabu laka al-amthal fadhallu fala yastati'una sabila, tizama namna walivyokupigia mifano mbalimbali wakapotea wakawa hawawezi tena kuifuata njia sawa. Kisha Allah akasema tabarakalladhi in shaa ja'ala laka khayran min dhalika jannatin tajri min tahtiha al-anhar wa yaj'al laka qusur. Allah angetaka angekujalia ukawa na mabustani yapita chini yake mito na mimea aina mbalimbali, akakujalia ukawa na kasri kubwa ukawa waishi katika hii dunia, lakini si chochote hicho. Bal kadhabu bisaa wa a'tadna liman kadhaba bisaati sa'ira. Na hivi ndivyo ilivyo Kwa mitume wote waliotumilizwa na Allah subhanahu wa ta'ala, kwa i'tiradhi ya watu wao ni kuwa kwa nini hakutumilizwa malaika, ametumilizwa mwanadamu. Inadi hii Allah subhanahu wa ta'ala ameitaja katika kitabu chake alipozungumzia mitume mbalimbali. Qala ta'ala: walaqad arsalna nuhan ila qaumihi faqala ya qaumi i'budu Allaha ma lakum min ilahin ghayruhu afala tattaqun. Nuh alayhi salatu wassalam, Allah aeleza kuwa alimtumiliza Nuh kwa jamaa zake, akawalingania katika tauhid, akawaelekeza umwabudu Allah wasiabudu chochote kingine. Faqala almala'u alladhina kafaru min qaumihi, sikiliza jawabu walilompa wale mabwenyenye katika jamaa zake, wakasema alhamdulillah. Faqala almala'u alladhina kafaru min qaumihi ma hadha illa basharun mithlukum. Ona i'tiradhi yao, hakuwa huyu isipokuwa ni mwanadamu kama nyinyi. Yuridu an yatafaddala alaykum, anachokitaka ni kuwa awe mbora, ataka kujiboresha juu yenu, awe yeye ndiyo mbora kuliko nyinyi, nyinyi mumfuate yeye. Walau shaa Allahu la anzala malaika, na lau kama Allah angelitaka bimaana kutumiliza mtume mwonyaji, angeteremsha malaika. Ma sami'na bihadha fi abaina alawwalin in huwa illa rajulun bihi jinna, hakuwa huyu isipokuwa ni mtu mwenda wazimu, ana jini kichwani, ana wazimu. Fatarabbasu bihi hatta hin. Hili ndiyo jawabu la watu wa Nuh. Ad akatumilizwa Hud, waqala almala'u min qaumihi alladhina kafaru wakadhabu biliqa'i al-akhirah وأترفناهم في الحياة الدنيا ما هذا إلا بشر مثلكم يأكل مما تأكلون منه ويشرب مما تشربون. Huyu si mtu tu kama nyinyi, yuala kile mnachokula na anywa kile mnachokunywa. Wala in ata'tum basharan mithlakum innakum idhan la khasirun, na mkimtii kiumbe kama nyinyi binadamu mtapata hasara nyinyi. Aya'idukum annakum idha mittum wa kuntum turaban wa 'idhaman annakum mukhrajun hayhata hayhata lima tu'adun, bu'dan bu'dan. Muongo huyu, hayo mambo anayotuahidi haiwezi kuwa. Wakamkataa. Hoja nini? Binadamu kama wao. Firaun akatumiliziwa Musa na Harun. Allah subhanahu wa ta'ala asema thumma arsalna Musa wa akhahu Haruna biayatina wa sultanin mubin ila fir'auna wa malaihi fastakbaru wa kanu qauman 'alin. Fanya kibri, ni watu walikuwa na kibri kweli kweli. Faqalu, wakasema anu'minu libasharaini mithlina, tuamini binadamu wawili kama sisi. Wa qaumuhuma lana abidun, wakati watu wao ni watumwa kwetu sisi. Banu Israili walikuwa ni watumwa kwa Firaun. Fakadhabuhuma fakanu min almuhlakin. Kwa kile walichokitaja ni sababu ya kumkadhibisha Musa na Harun ni kuwa hawa ni kama sisi wanadamu. Makuraish wakatumiliziwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah subhanahu wa ta'ala sema wa idha ra'awka in yattakhidhunaka illa huzwa ahadha alladhi ba'atha Allahu rasula, wakikuona wewe hawakuchukulii ni chochote isipokuwa ni kitu cha kufanyiwa mzaha tu. Ahadha alladhi ba'atha Allahu rasula, huyu ndiyo Allah amemtumiliza kuwa mtume, ndio huyu. Na watu wa batili na madharau kweli kweli na kibri, hivi ndivyo walivyo mpaka leo. Basi huyu, kuna wengine akimwona mtu kabila fulani na yeye ni kabila fulani, amesoma dini ya Allah, yuwasomesha, lingania watu katika da'wa, huja akasema basi asome dini huyu huyu. Wengine mpaka wakafikia kusema mahamali kule kwetu ku Mombasa wanawavyuoni, na yeye mwenyewe mzuka. Sasa sijui hamali vipi, kwa madharau wanawezungumza. Na Makuraish sema hadha alladhi ba'atha Allah rasula, hivi kumkosekana mtu tumilizwe wewe kuwa mtume?
In kada la yudhilluna an alihatina laula an sabarna alaiha. Eti wajisifu wana subra wao, kidogo tu alikaribia kutupoteza sisi kuacha miungu yetu tunayoiabudu. Lau kama si subra tuliokuwa nayo tungemfuata. Yani wajifanya wana subra katika kufuata nini? Shirki wanaoifuata. Allah subhanahu wa ta'ala sema wasawfa ya'lamuna hina yarawna al'adhaba man adallu sabila. Siku hiyo watakapoiona adhabu watajua nani aliyepotea njia, nani mpotofu. Innahu mawqifun wahid la yakadu yataghayyar. Huu ni msimamo mmoja kwa umma wote, takriban haubadiliki. Mawqifun amlahu alayhim al'inad walistikbar, mawqif ambayo sababu yake ni kibri walichokuwa nacho, ni kana kwamba wajifanya hawaoni hikma ya Allah subhanahu wa ta'ala fi an yakuna an-nabi al-mursal ila al-khalqi min al-bashar la min al-malaika. Hikma ya Allah kutumiliza mitume katika wanadamu wala si katika malaika. Na Allah subhanahu wa ta'ala amesema kweli, wama arsalna min qablika illa rijalan nuhi ilayhim. Kwa mitume wote aliowatumiliza Allah walikuwa ni wanaume katika wanadamu. Allah awateremshia wahi, fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun, waulizeni wale walio na elimu na ujuzi wa hayo ikiwa hamjui. Nyinyi Makoresh mungeenda mkawauliza Mayahudi, mkauliza Manasara, kwani hao mitume huko nyuma waliotumilizwa walikuwaje? Bali walifikia kusema ma anzalallahu ala basharin min shay, Allah hajawahi kuteremsha chochote kwa wanadamu. Qul man anzala alkitaba alladhi jaa bihi Musa, Allah kauliza ni nani aliyeteremsha kitabu alichokuja nacho Musa kama si Allah subhanahu wa ta'ala? Kwa hivyo hikma ya Allah subhanahu wa ta'ala kutumiliza mitume katika watu ni ili iwe sahali kwa watu katika kutangamana na mtume kama yule anapowalingania mtu anayemjua katika wao. Na lau kama angelitumiliza malaika ingelikuwa ni balaa, ni balaa kwa wanadamu. Kwa usawa ni kuwa wahisi rehma ya Allah subhanahu wa ta'ala juu yao kwa kutumilizwa hawa mitume katika wanadamu. Na anayekanusha atakanusha, hata angetumwa malaika kama alivyotaja Allah akaja katika sura ya binadamu pia wangemkataa, wasingemkubali. Haki ni ile ile, hakuna kitu ambacho atakizungumza tofauti yule malaika na kile alichokizungumza yule mtume katika wanadamu. Wote watawaambia nyinyi mwabudu nani? Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, msimshirikishe na chochote. Sasa wewe ni ufuate ule ujumbe uliokuja kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na hili ni jambo muhimu sana lifahamike. Na hapa ndipo utapata upotofu wa wale wanaosema kuwa Mtume za sallam si katika wanadamu. Wako wale wanaosema kuwa Mtume sallam si katika wanadamu, bali ni sehemu katika nuru ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na mmoja sema hivi, ni sehemu katika nuru ya Allah. Sheikh Abdullah ibn Humaid rahimahullah ta'ala, ambaye alikuwa ni katika hayat kibar ulama wa mamlaka, katika sharhi yake ya kitabu Tauhid kama sikukosea, ama kuna kitabu kimoja mmesoma chake, aeleza tukio ambalo yeye limempata. Ameletewa bwana mmoja ambaye ana itikadi hii, asema kuwa Mtume Muhammad sallam ni nuru, sehemu katika nuru ya Allah. Akamwambia, basi yaonyesha wewe Mola wako amepooza sehemu katika sehemu yani ya Mola wako unayomuitakidi. Kwa nini yule bwana akaruka?
Akamwambia naam, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala asema innaka mayitun wa innahum mayitun. Kwa hiyo akathibitisha kuwa Mtume sallam nini? Amekufa, sio? Atakufa na ashakufa. Kwa ikiwa sehemu katika nuru ya Allah imekufa, itakuwa nini? Mpoza. Yule bwana akanyamaza, akawa hana jawabu la kujibu. Hii ghuluu hii, huku kupita mipaka katika baadhi ya hizi itikadi chafu chafu ambazo hazina dalili la katika Qur'an wala Sunna, yaweza kuwapeleka watu katika kufuru wal iyadhu billah. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kama mitume wote wengine waliopita huko nyuma, wote walikuwa wakiwaambia jamaa zao in nahnu illa basharun mithlukum walakin Allah yamunnu ala man yasha'u min ibadihi. Hatukuwa sisi isipokuwa ni binadamu kama nyinyi, lakini Allah humneemesha na humpa fadhila anayemtaka akampa utume. Tofauti na hilo utaona wafanye istiza, eti tofauti yao wasema na mitume ni kwa wale wapokea wahi. Ndio hiyo tofauti. Inma ana basharun mithlukum yuha ilayya, hiyo ndio tofauti, kuwa yeye apokea wahi kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala na ana daraja kwa yeye ni mtume wa Allah. Zaidi ya hapo la, si nuru katika nuru ya Allah subhanahu wa ta'ala, la, ni binadamu amezaliwa kwa baba na mama. Na Allah subhanahu wa ta'ala ili amelizungumza mara nyingi katika kitabu chake, laqad manna Allahu 'ala almu'minina idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim au minhum, laqad ja'akum rasulun min anfusikum, katika nyinyi mwamjua nasaba yake na kila kitu. Hikma kubwa ya Allah subhanahu wa ta'ala kumtumiliza ni kuwa mtamuelewa akiwa ni katika nyinyi. Lau kama angelikuwa ni katika malaika mngekorogeka, mngechanganyikiwa. Na hii ni katika rehema kubwa za Allah subhanahu wa ta'ala juu ya waja wake. Biidhnillah ta'ala, ikiwa kuna kile cha kutangulizwa bado tutakuja kuzungumzia insha Allah ta'ala katika kikao kitakachopita, mpaka tumalize haya ambayo ni muhimu kuyazungumzia, kisha ndiyo tuanze kuzungumzia mtume mmoja baada ya mwingine kama alivyomueleza Allah subhanahu wa ta'ala na mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadith sahiha. Wallahu ta'ala a'lam. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fiik.